Basi ni kushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye chaneli yako, lakini pia wewe ambaye huja subscribe bado hujachelewa. Nikuachie nafasi hii ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana, na tunakuletea update zetu za kila siku za mwendelezo wa tamthilia yako nzuri ya Kulfi Kumari. Sasa pale tulipoishia ndo tunapoendelea leo. Nikupe tu review ndogo ambayo itakupa moyo wa kuanza kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Ya kwanza ni kwamba Gujan na Madam Lovely bado vita ni nzito, kwani Gujan anaamua kufungasha vifurushi vya Amaira, hivyo akiamaanisha kwamba amuhamishe kabisa kwenye nyumba ile. Lakini vita pia ya Kulfi na Amaira ni nzito, kwani Amaira hafurahii kabisa uwepo wa Kulfi kwenye maigizo. Lakini jambo ambalo ulijui kabisa ni kwamba tu maigizo haya yaliandaliwa na SSG na nia yake ilikuwa ni kuhakikisha Kulfi na Amaira wanakuwa pamoja. Sasa twende kazi na nikwambie tu utaenjoy sana. Sasa maigizo bado yanaendelea na tunaona utambulisho unafanyika juu ya jukwaa la maigizo, lakini tunamwona Amaira yeye hana furaha kabisa. Kwa nini hana furaha? Ni kwa sababu pindi anapomwona Kulfi akiwa anatabasamu anafurahi, na anapoona watu wanampenda sana Kulfi kutokana na utofauti wake akiwa ni mtoto mcheshi na mwenye kujua vitu vingi, basi Amaira yeye hapende. Na kwa sasa hivi tunaona anafanya kitendo cha ajabu sana. Unajua ule mchezo wa kujambisha, basi kitendo hicho ndo anachokifanya Amaira. Anachukua simu na kuiweka nyuma ya Kulfi na kuhakikisha ili watu wajue kwamba Kulfi amejamba. Lakini Kulfi alivyomjanja na hakuna ambacho kilishawahi kumshinda. Kulfi anaamua kupotezea na kuambia, mimi kipindi kile nikiwa Chilauni tulikuwa tunacheza sana huo mchezo. Sasa kitendo hicho kinamnyima Amaira kabisa furaha. Basi tunaona watoto wale wanaona kama ilikuwa ni serious, lakini Kulfi amewapotezea na wamechukulia ni utani. Lakini Amaira baada ya kuona vile, basi anawanyamazisha na kuwaambia inatosha sasa. Tunaona maigizo yanapendeza na watoto wanafurahia sana, na watoto wengi wamekuwa wakimfurahia sana Kulfi kutokana na ucheshi wake. Lakini pale pale wakiwa wanacheza, basi Kulfi anahisi kama mbele yuko SSG na anachukua hatua, basi anaondoka na kumfuata. Ni kweli alikuwepo huku alikuwa anaangalia, lakini pia Amaira kuangalia pembeni amuoni Kulfi na kusema kwamba huyu ameenda wapi, atakuwa ameenda kuongea na producer. Basi naye anaamua kumfuatilia nyuma, lakini Kulfi hakwenda kwa ajili ya hilo. Hayo yalikuwa tu ni mawazo ya Amaira ambayo sio mazuri. Tunajua hilo ndo lilikuwa lengo la Amaira, kuhakikisha kwamba anaenda kuongea na maproducer ili apewe nafasi ya juu zaidi ili Kulfi awe mbadala yake. Lakini hali hiyo hata mama yake alishawahi kumwambia na kumwambia, wewe inabidi uonane na madirector ili akupe nafasi ya juu zaidi. Lakini watu wote hao hawakujua tu kwamba maigizo haya yalikuwa yameandaliwa na SSG, na dhumuni lake kubwa hasa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa pamoja. Sasa kwa upande wa mke wa Mohinder ambaye ni Gujan akiwa pamoja na Madam Lovely, tunaona anaamua kufanya kitendo ambacho sijui kama ni kizuri au ni kibaya, lakini Gujan anaamua kuchukua boksi na kufungasha vitu vyote vya Amaira, huku Madam Lovely anatokea na kumwambia, siku zote mmekuwa mkimwonea sana Amaira, sasa nataka nitoe vitu vyote hapa vya Amaira ili Kulfi na yeye aweze kufurahia nyumba hii. Lakini Madam Lovely anamwambia unakosea sana, sasa ukiendelea na huu mchezo nitakufanyia vile ambavyo nilikufanyia hata kipindi cha nyuma. Naona kwa sababu unafika mbali na unanigusa sehemu ambazo sio kabisa.
Tunakumbuka Lovely alishawahi kumdondosha Gujan akawa anatembea kabisa na wheelchair. Na lakini Lovely anaona kama mbona anaongea mambo ambayo yamevuka mipaka, lakini mke wa Muhinda yeye anachukulia poa, kwani alimtesa kipindi kile anatembelea wheelchair mpaka sasa hivi amepata nafuu, lakini Madam Lovely bado anaendelea kumtishia. Lakini kwa upande wa maigizo basi tunamwona Kulfi bado anaendelea kufanya mazoezi, lakini kipindi hichi anafeli, kwani igizo la sasa lilikuwa linahitaji hisia na uhalisia zaidi, lakini tunaona anashindwa. Sasa Amaira hiyo inakuwa ni pointi yake, anamponda na kumwambia kwa nini umempa Kulfi uhalisia mkubwa hivyo, lakini ameshindwa. Kwa nini umempa kuwa yeye ndio kiongozi mkuu wa igizo hili, lakini unaona anashindwa. Sasa maneno yale yanamboa sana Peter, kwani ndio kiongozi na director mkuu wa igizo hili. Baada ya hapo anaamua kukatisha na kuambia basi tutaendelea baadaye. Lakini baada ya hapo Peter anaingia ndani. Kama baada ya dakika mbili basi tunamwona SSG anamfata na kumwambia usikasirike bwana, hao ni watoto, inabidi tu uyazoee. Na kumwambia inabidi tusirudi nyuma. Unajua mwekezaji amewekeza hela nyingi na tukifanikiwa hili tutapata pesa nyingi sana. Lakini kama ilivyo kawaida, lengo la maigizo haya ni kuhakikisha Kulfi na Amaira wanapatana. Lakini tunaona hata mitego mingi Peter anayoifanya ni kuona kwamba mmoja anakuwa juu na mmoja anakuwa chini. Huyo hivyo basi anawajengea uhusika ambao huyo utakuwa ni uhalisia wa maisha yao. Sasa tunajua kesho yake ndo mwekezaji anakuja. Basi jukwaa linapangwa vizuri huku Kulfi akitiririka na song kali, watoto wake wote wakiwa wana furaha na amani. Na baada ya pale basi director anawaambia kesho mnabidi mcheze kwa uhalisia huu. Basi ni siku inayofuata nyingine, Kulfi na Amaira wanaenda kucheza igizo. Basi kila mtu alicheza kwa nafasi yake, lakini kitendo cha Kulfi kucheza vizuri basi na kusifiwa, kitendo hicho Amaira hakijamfurahisha kabisa. Basi anaamua kumtafuta rafiki yake wa shule ili siku anakuja mwekezaji ahakikishe kwamba wanafanya zaidi, na analichukua lile ua ambalo lingetakiwa Kulfi ampe mwekezaji. Sasa anatumia mbinu na nia yake ni kuhakikisha tu kwamba Kulfi anafeli. Sasa Kulfi yuko nyumbani, tunamuona anapokea simu na simu hiyo inasema kwamba ile sehemu ambayo mnafanyia maigizo basi kesho haitafanyika hapo. Lakini Kulfi na yeye jinsi alivyomuelewa akamwambia sawa, lakini akaamua kumshirikisha Madam Mia, na Madam Mia akamwambia basi usijali, nitakupeleka na gari hiyo sehemu husika. Lakini tunamjua Kulfi ni mtoto mjanja na mwenye akili. Basi kesho yake anaamua kuchukua nafasi ya kutembea na kuangalia ile sehemu. Basi anafika anamkuta Amaira, vitu vyote viko sawa, anakuta viti, kila kitu, hamna uhamisho wote ambao uko pale, na Amaira yuko pale na mwenzake, anamtrain ili aweze kuichukua nafasi yake na Amaira achukue nafasi ya Kulfi. Na Kulfi anamkuta anamwambia, vipi, mbona unatetemeka, una shida gani? Hauna furaha? Au wewe ndio ulinipigia simu ya kuniambia maigizo yamehamishwa? Basi baada ya hapo wanapotezea na mambo yanaisha. Lakini ni siku nyingine basi mwekezaji anafika sehemu ya tukio huku Kulfi hayupo pale, anatafuta lile ua na kila mtu akawa anamuulizia Kulfi yuko wapi, Kulfi yuko wapi? Wakawa wanalumbana na kumwambia hasi, niliwaambia Kulfi hafai, alikuwa hafai kwenye ile igizo. Lakini mwekezaji anasema naona mnamsumbua, mimi naomba niondoke. Lakini upande wa pili Kulfi analitafuta ua na kusema Kulfi alikuwa wapi? Lakini ua lile tunajua Amaira alilichukua na kulificha.
Sasa shughuli inafanyika, Amaira basi anacheza na ule mwenzake, lakini hawakufanya vizuri kama inavyotakiwa kwa sababu wamecheza sehemu ambayo sio ya kwao. Lakini mwekezaji anaambia wamecheza vizuri, lakini hamna hisia yoyote ambayo inanishawishi mimi niwekeze hela zangu. Hela zangu zinaenda kwa watu ambao wenye hisia kali. Sasa kipindi anatoka tu Kulfi na yeye anaingia, basi akazuiwa na Mr. P kwamba usiingie jukwaani. Lakini maneno hayo akiwa anasema basi Amaira yuko jukwaani anamwona Kulfi anaingia, alibadilika sura kweli na kujawa na hasira. Lakini Kulfi moyoni anawaza nitamrudishaje huyu mtu. Sasa alivyo mjanja basi akashusha singo ambalo nyimbo kali sana ambayo hata ilimgusa Skandar Singil. Basi Kulfi akiwa na shake shake kihindihindi kikiwa kinatapakaa pale, basi anafanikiwa kumrudisha mwekezaji na kutoa kiasi cha fedha kuhakikisha kwamba mimi nitawekeza kwa Kulfi, na akamwambia Mr. Peter, naomba umwangalie sana Kulfi kwa sababu huyu ndo mwigizaji superstar. Maneno hayo yalimchoma sana Amaira, na kutokana na kwamba jitihada nyingi alizifanya lakini hajafanikiwa. Basi hilo linapita. Lakini kwa Mr. Jimmy yuko nje pale karibu na maigizo na kumpigia Peter simu kumwambia nataka uje usimamie movie yangu, lakini Peter anakataa na kumwambia nina kazi naisimamia. Kwa upande wa Guchan basi anachukua simu na kumpigia dereva Madam Lovely wa kipindi cha nyuma. Sijui nia yake ilikuwa ni nini. Basi upande wa maigizo kule mambo yanaendelea. Tunaona na tunajua igizo linahusu ndoto. Sasa Kulfi na Amaira wameambiwa waimbe nyimbo inayohusu ndoto. Basi Amaira anaanza kuimba, anaimba kweli, lakini mwishowe anaharibu haribu. Lakini Kulfi anachukua nafasi na kumrekebisha, kumwambia unatakiwa uimbe hivi. Basi watu wakashangilia kwa kitendo cha kumrekebisha. Lakini Kulfi na yeye anaimba. Sasa akiwa anaimba, anaimba vizuri sana wimbo ambao unagusa. Lakini upande wa pili pale anamuona kama sura ya Skandar Singil, anamuona, anaamua kuifuata na kuangalia, lakini anafika anasema mbona hii sanamu kama imeondoka. Lakini basi na yeye Amaira anamuona, anakuja anamwaga mavumbi, watu wanakohoa, lakini Skandari alijikausha sana kama ni sanamu kweli. Na basi watu walikohoa, lakini baada ya watu kuondoka tunamuona Skandar Singil anakohoa kweli kutokana na mavumbi aliyomwagiwa. Lakini Kulfi na yeye akabaini na kusema kwamba baba yake atakuwa anahusika kwenye maigizo haya, lakini na yeye anasema sitaki kuelewa. Sasa episode inayofuata tunamwona Kulfi anakataa kwamba sitaigiza na haya kwenye haya maigizo, lakini Mr. Jimmy anazidi kumwandama Skandar Singil na lengo lake ni kuhakikisha anaharibu taratibu mzuri na anakuja na maaskari. Je, sasa itakuwaje? Maigizo yataendelea au Mr. Jimmy atastopisha maigizo yale na Jimmy na Skandari wataishia wapi? Mimi sina la ziada, nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na